Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Jukumu letu sisi ni moja tu, kuletea habari ambazo zina trendi, wakati huo huo tunakusogezea. E bana, ngoma ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu ni ngoma ya Rayvanny pamoja na Innoss'B. E bana, ngoma ndio hivyo imetoka na inazidi kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii hususan YouTube. Sasa hivi ipo number 1 on trending for music. E bana, ni ngoma ambayo watu wameisifia sana kwa zile location ambazo wametumia mle ndani. Imeonekana ni ngoma ambayo imefanya poa, na nyimbo hii ilikuwa na promo kubwa sana. Tumeona Innoss'B alipowasili Bongo kulikuwa na promotion kubwa sana ujio wa hii ngoma, lakini ngoma imeshatoka sasa, watu wanaendelea kuiangalia na kuna vijembe vingi sana vinarushwa. Bana, hii hata mimi nimeshangaa kidogo kwenye mitandao tofauti tofauti hususan Instagram, kuona vijembe vingi sana vinarushwa. Timu mbili, upande wa WCB na upande wa Konde Gang, yani tunazungumzia Rayvanny na Harmonize. Umekuwa ni mwendelezo sasa wa kurushiana vijembe. Kumbuke kwamba juzi juzi tu hapa kuna sakata fulani ambayo ilikuwa lina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Harmonize na Rayvanny. Ngoma ya Rayvanny na Innoss'B ambayo inajulikana kwa jina la Kelebe ni ngoma ambayo imetoka ina siku moja sasa toka itoke, na watu walikuwa wanajiuliza kwa nini hii ngoma imechelewa sana kukaa number 1 on trending, kwa nini hii ngoma imechelewa sana kupata viewers milioni 1, imechelewa sana. Na imeonekana kwamba nyimbo ambayo ameitoa Anjella kwa muda mchache tu imeshavuka milioni 1, lakini kwa nini Rayvanny nyimbo ametoa lakini imekaa sana haijapata milioni 1? Issue ni kwamba Rayvanny aliposti katika ukurasa wake wa Instagram leo hii baada ya kustruggle sana hiyo ngoma kufika number 1 on trending. Rayvanny aliposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption nzito sana. Caption hiyo ameposti, kwanza kabisa aliposti video ambayo inaonyesha number 1 on trending for music Rayvanny featuring Innoss'B Kelebe official video. Aliposti katika ukurasa wake wa Instagram na caption ambayo aliandika ni raha ya mtihani asaishe mwalimu sio mwanafunzi wenyewe vichakani. Alafu akacheka sana, yani kwamba eti mtihani unasaishwa na wanafunzi wenyewe alafu vichakani. Alafu akacheka sana akasema eti 100 kwa 100. Alafu akacheka tena, kumbe hata mtihani hawajafanya. E bana, ushaona wapi mtu anajisaishia mtihani? Yani mtu anajisaishia mtihani ambao hajafanya. E bana, akaendelea kusema kwamba number 1 for music, number 1 now all for all YouTube video. Alafu aka hashtag chui. Umeona? Narudia tena, akasema hivi number 1 for music, number 1 now au for all video YouTube. Alafu aka hashtag chui. Umeona? Alafu akaendelea kusema kwamba ushauri wa bure, heshimu YouTube account zenu, it's money, sifa zina mwisho. I say, Rayvanny ameamua kweli kweli. Anasema eti heshimu YouTube account zenu, it's money, sifa zina mwisho, chui number 1. Hiyo ndo caption ambayo Rayvanny ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini hicho kitu watu wengi wamekuja kujiuliza sana, kwa nini Rayvanny kasema maneno kama haya hapa? Na ijulikane kwamba watu wengi sana huwa wanarushia madongo WCB kwamba huwa wanachokonoa YouTube za account za watu, lakini cha kushangaza leo hii Rayvanny mwenyewe ndo wamekuwa wa kwanza kulalamika kwamba wananunua viewers upande wa Harmonize. Lakini cha kujiuliza ni kwamba kwa nini Rayvanny ameandika caption kama hii hapa?
Hicho kitu ambacho watu huwa wanajiuliza, kununua viewers, kuchokonoa YouTube, je, kweli kipo? Na ijulikane kwamba juzi juzi hapa kuna watu walikuwa wanasema kwamba mtu hawezi kununua viewers wala mtu hawezi kuchokonoa akaunti za YouTube, wanaochokonoa akaunti za YouTube ni wao wenyewe. Lakini cha kujiuliza ni kwamba huu umekuwa mwendelezo sasa kuona kwamba YouTube channels zinachokonolewa, kununuliwa kwa viewers, lakini imekuwa kama kitu ambacho kipo, kwa sababu tumeona kuna wasanii wengi sana wanazungumza haya maneno. Tumeona kwa Ibra napo aliimba akasema YouTube zetu mnazichokonoa, na tumeona tena kwa Harmonize akasisitiza kwamba msijali kinachoendelea chochote YouTube baada ya kushuka viewers kwenye wimbo wake wa Attitude, akasema msiangalie chochote kuhusu YouTube inasemaje, lakini watching video iendelee kusonga mbele. Lakini hiki kitu kweli kinaweza kikawepo, kwa sababu tumeona watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kuhusu hilo. Lakini cha kushangaza kwenye posti ambayo ameiposti RAYVANNY, kuna watu wamekuja kucomment. Bana, hizi comment mimi zimenipa utata kidogo, kwa sababu imeonekana kama comment ambazo zinamwataki moja kwa moja RAYVANNY baada ya kuposti hiki kitu. Bana, kabla sijaendelea sana ningependa nikusomee comment chache ambazo watu wamecomment katika ukurasa wake wa Instagram. Kuna watu walikuja wakacomment kwenye posti ambayo aliposti RAYVANNY yenye caption ambayo inasema raha ya mtihani asahihishe mwalimu sio wanafunzi wenyewe vichakani, afu akacheka eti 100 kwa 100, kumbe hata mtihani hawajafanya. Number 1 for music, number 1 now for all YouTube video, afu aka hashtag chui account zenu it money, sifa zina mwisho, chui number 1. Bwana Babu Tale alikuja akacomment akasema ushakuwa tajiri, acha kujieleza sana boss, toka Uyole. Bwana, kuna mwingine tena akaja aka comment, huyu ni star Dulla Makabila, akasema lete mambo RAYVANNY, afu akaweka mikono fulani, yani kama anamnyoshea mikono fulani. Sasa cha ajabu kuna mwingine akamjibu Dulla Makabila akasema kwa tabu, alafu akacheka. Kuna mwingine akacomment akasema, huyu anaitwa Musa Andrew Official, akasema one day milioni 1 tu kama Angela, ngoja nikaview tuwazidi. Alafu kuna mwingine akaja akacomment akasema, huyu anaitwa Mas Male, akasema mkishindwa mna maneno, Konde Gang for everybody. Kuna mwingine akasema, huyu anaitwa Free Nation 966TZ, Mnyakyusa asiyekuwa na akili. Aise. Kuna mwingine huyu anaitwa Susan Bernard anasema kwamba siku nzima milioni 1 viewers, afu akaweka kama emoji fulani ya mshangao. Kuna mwingine anaitwa Sam 86416, huyu akasema kwamba mbona unateseka sana, Angela anakupa muhaho, alafu akaweka emoji fulani za kucheka sana. Kuna mwingine anaitwa Subra TZ akasema hivi, acha mafumbo ya kidada nyau wewe bana. Alafu akaweka emoji fulani ya mshangao. Kuna huyu anaitwa Vidiut TZ, sasa chui mbona unajirudisha nyuma kujishindanisha na Angela, da acha hizo. Bana. Kuna huyu anaitwa Makongoro, huna lolote umepiga kelele tu aise. Kuna mwingine tena aka comment, huyu anaitwa Mudi kwa Mbinde, alicheka sana kwanza, afu akasema kwa Mbinde mpaka bibi Machaua apige nyanga, da ndo imefika huko mpaka Angela anakuchachafya bado baba yenu, naona watoto mshashindwa. Hey, se. Kuna mwingine huyu anaitwa Hasna Hamisi akasema kwamba kwani lazima utoe dongo? Kuna mwingine huyu anaitwa Bakari akasema tunajua ila uache kukopi. Sasa hizo si kambi za Harmonize, ushamba huo. Bana, kuna comment nyingi sana inaonekana kama RAYVANNY watu wamemwattack sana baada ya kuposti hii caption akitoa kama dongo fulani kwa Harmonize. Lakini cha kujiuliza ni kwamba mimi nimekuwa nikijiuliza sana hili swala la kununua viewers, kuchokonoa YouTube lilianza wapi? Maana tulikuwa tunaona hata ALIKIBA mwenyewe alikuwa analalamika sana Kuhusu viewers wake kwamba kuna watu wanachokonoa akaunti, viewers walikuwa ishafika wengi sana, lakini kwa muda mfupi ikaonekana tena wameshuka. ALIKIBA alilalamika sana, alafu tena ikaonekana tena ALIKIBA alipotoa ngoma tena ngoma nyingine kama ile ya Dodo na kitu kama hicho ya Dodo, alipotoa ile ngoma akawa anasubiria aone kwa nini viewers huwa wanashuka, lakini kwa muda mfupi tena akaona kweli wameshuka. Lakini sasa hiki kitu kimekuwa kama mwendelezo sasa, watu kuzungumza kununua viewers, sijui kuchokonoa YouTube. Narudisha kwenu mashabiki, mnaonaje hiki kitu? Maana kimekuwa kikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Je, ni kweli hiki kitu kipo? HARMONIZE amenunua viewers au Wasafi huwa wananunua viewers, Wasafi huwa wanachokonoa YouTube? Hiki kitu kina ukweli kiasi gani? Maana tumeona kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaongea sana kuhusu kununua viewers. Hiki kitu kina ukweli kiasi gani? Lakini sijaishia hapo. Kama Top Level TZ tutafuatilia hiki kitu kwa kina sana, tuwaletee detail ambazo zinaelezea kwa nini watu wanaongea kununua viewers, kuchokonoa account. Je, hiki kitu kina ukweli kiasi gani? Tutawafuata wataalamu. Cha msingi endeleeni kukaa hapa ndani ya Top Level TZ, tutawafuata wataalamu zaidi watuelezee hiki kitu, huu mchongo unaendaje, hiki kitu kipo au hakipo? I say hii ni Top Level TZ. Unaweza ukaacha comment yako hapo chini, unaonaje hili sakata, na sisi tutaipitia kwa wakati. Bana, kama una ushauri wowote dondosha hapo chini bwana. Inaweza ikawa kuna wataalamu wengi wanaotusikiliza, kumbe wewe ndo mtaalamu zaidi. Unaweza ukadondosha comment hapo chini, unaonaje hili sakata lipo ama vipi? Comment hapo chini, alafu bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, alafu bonyeza kengele, utakuwa mtu wa kwanza kupata update zetu. Na mimi najulikana jina moja tu la Ndoeli TZ. Bye bye.